Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Pastor Paulo Raymond Wazamani, ni mchungaji wa kanisa la FPCT Mpimbwe Katavi. Karibu sana katika masomo haya ya online. Tunakwenda kuangalia hatuwezi kujificha mbele za Mungu. Hatuwezi kujificha mbele za Mungu. Matendo yako yanaonekana, mambo yako yote hata kama umeyatenda sirini, yeye Mungu anakuona. Mithali 15 mstari wa 3 peke yake.
Biblia inasema macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema.
Biblia inasema macho ya Bwana yako kila mahali yakimchunguza mwema na mbaya. Ndani ya kanisa, kama macho ya Bwana ni darubini, yanakuona popote. Hakuna haja ya kujificha. Unapotenda maovu, Mungu anakuona. Jukumu lako tu ninasimama kwamba Mungu anakuona. Hata kama uliua ukamficha mtu katika mchanga, ukafanya mambo magumu, lakini Mungu anakuona. Damu uliyomwaga lazima Mungu anakuona na lazima utengeneze. Jicho la Bwana linatembea ulimwenguni, jicho la Bwana linazunguka huku na kule, na ujue kwamba Mungu anakuona na Mungu anapendezwa na toba. Naomba sana urudie toba, kwa kuwa jicho linakuona. Hata kama ulitoa mimba, ni dhambi mbele za Mungu. Wengine wamefanya abortion za ajabu bila ushauri wa madaktari. Mungu anachukia. Siku unapotamani kuzaa, basi kwa kuwa ulikuwa ni mtoaji wa mimba, upati mimba tena, kwa sababu wewe umekuwa chukizo mbele za Mungu. Hebu tuangalie pia Zaburi 139 mstari wa kwanza na wa 4.
Zaburi 139 1 mpaka 4 anasema, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa.
Asante sana. E Bwana, umenichunguza, wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, na pia umefahamu wazo langu toka mbali. Hakuna neno lolote ulimini mwangu usilolijua. Huyu ni Mungu wa ajabu sana. Hata neno wazo nalowaza yeye analitambua. Macho ya Bwana anapotembea huwezi ukajificha na kujua, na tena anafahamu hata neno unalowaza, hata lilotoka ulimini mwako. Neno la msingi ujue kwamba Mungu anakuona. Hata kama unaruka kwa ungo, unafanya vitu vyako kwa siri, unamwekea mume wako madawa, sijui unafanya michepuko ya ajabu ajabu, Mungu anakuona. Utajificha machoni pa mume wako, machoni pa mke wako, lakini Mungu alikuona hata katika ile hoteli uliyoingia. Kikubwa tengeneza, jicho la Bwana linakuona, jicho la Bwana linakutambua. Kwa nyakati hizi za jioni tunalia, tengeneza maisha yako, tengeneza mambo ya nyumbani kwako, ili Bwana apate kibali machoni pako na akuokoe na ili ziwa la moto. Wala siku ile ya mwisho Bwana atakwambia ulikuwa dini gani, ulikuwa unasali wapi, ulikuwa unaabudu wapi. Yeye Mungu unapomaliza anaangalia kwamba je, mtu huyu ni mtakatifu, amemaliza vipi? Aangalie ulianza vipi, anaangalia umemaliza vipi. Na ile kumaliza vizuri mikononi mwa Mungu ndipo unapopata kibali mbele za Mungu, maana hakuna jambo linalofichika, yeye anakuona, yeye anakutambua. Tuangalie Yeremia 16 mstari wa 17.
Yeremia 16:17, Biblia inasema, maana macho yangu yaziangalia njia zao zote, hawakufichwa uso wangu usiwaone, wala haukustirika uovu wao macho yangu yasione.
Maana macho yangu yaziangalia njia zao zote. Hata kama unafanya vikao vya siri, hata kama una mbinu za kuiba kula, hata kama Mungu huyu ni wa ajabu, anakuona tu. Unafanya vitu kwa hila, anakuona tu. Maana si chaguo la Mungu na wala si mpango wa Mungu. Ndiyo maana katika nabii Yeremia Biblia inasema macho yangu yaziangalia njia zako zote, pia maovu yako yote kwake Mungu yeye anayaona. Hebu tengeneza mambo yako.
Tunasimama kama manabii wa nyakati za jioni, tunakushauri acha. Wengine wanajificha kwenye makanisa, wanajificha kwenye misikiti, wanajificha, lakini tabia zao ni mbaya. Hata wakijifunika macho, lakini tabia zao ni mbaya. Wanakuwa watu wa kuchepuka, wanakuwa watu wa kutamani. Mungu anaangalia moyo wako, Mungu anaangalia tabia yako. Hebu jiweke kuwa mcha Mungu na utembee katika mapenzi ya Mungu, maana huwezi ukajificha machoni pa Bwana, maana yeye anakuona. Tengeneza. Hata jana ulichepuka, wewe unayeniangalia, hata juzi ulienda kule, wewe unayeniangalia, tengeneza mambo yako, Mungu apate kibali machoni pako na apate kuwa rafiki wako wa karibu. Ezekieli 18:23.
Ezekieli 18:23, Biblia inasema, je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba aghairi na kuiacha njia yake akaishi?
Bwana Yesu apewe sifa. Bado upendo wa Mungu unajifunua. Anasema, je, mimi nafurahia kifo cha mtu mwenye dhambi? Anasema hapana. Anakusii tengeneza, anakusii ungama, anakusii weka moyo wako kuwa safi. Dunia kama kutetemeka imetetemeka sana, dunia kama kutikisika imetikisika sana. Ya nini kuikimbilia dunia? Ya nini kukimbilia anasa? Ya nini? Wengine wanasema nyinyi kwa kuwa mmekosa fedha ndio maana mnatusema sema. Hapana, Mungu anatutuma tukwambie wewe pasipo hata kupepesa macho. Mungu apendezwi hata kuona huo msiba wako, hata kuona mambo yako, hata kama watasimama maimamu, watasimama maaskofu, watasimama wakasema Mwenyezi Mungu mweke mahali pema peponi, ni 0.0. Tengeneza mwenyewe, waijua toba yako, waijua njia yako, wajua matendo yako, wajua hata jana ulifanya nini, wajua hata unatamani kujiunga na chama kile cha Freemason kwa ajili ya kumtoa baba yako, mama yako. Mungu hayo yote ni chukizo, analijua wazo lako lilobaya, anakusihi kwa neema yake, hebu tengeneza uishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, maana Mungu afurahii wala hapendi hata kuiona mauti ya mtenda dhambi. Hebu tuangalie Luka sura ya 13 mstari 1 wa 3.
Luka sura 13 mstari wa 3, Biblia inasema, nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema nawaambia, msipotubu ninyi nyote mtaangamia. Jehanamu ya milele imewekwa kwa ajili ya Ibilisi, Shetani na malaika zake. Lakini mwanadamu mwenye ufahamu, mwenye utashi, anahubiriwa, anaambiwa habari njema ni yeye mwenyewe. Usipotubu, yeye anasema kwamba utaangamia. Utaangamia na utapotelea mwishoni, na itakuwa kilio na kusaga meno siku hiyo. Hebu tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 3, Biblia inasemaje?
Biblia inasema, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Biblia inasema, na kila mwenye matumaini hayo hujitakasa kwa kufunga na kuomba na mbele za Mungu wake, kama vile Mungu wetu alivyo mtakatifu, nasi pia inatupasa tuwe watakatifu. Wewe mwanadamu uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, umekuwa chukizo kwa matendo yako. Mkombozi amekuja, hebu itafute amani na kuifuata kwa njia ya toba. Toba itakufanya uwe rafiki wa Mungu. Toba itakufanya utembee na Mungu. Toba itakufanya uwe karibu na Mungu. Hacha ukorofi wako, hacha utukutu wako, hacha dhambi, hacha ubaya, mrudie Mungu wako. Maana Yona alipiga kelele na kuambia wale watu wajitakase na waache maovu yao. Wale watu walijitakasa, wakavaa magunia, wakafungia mifugo yao kutoka. Mungu akaona toba na rehema yao, Mungu akawarehemu na akasamehe mji ule. Toba itakufanya Mungu akusamehe kabisa, na utakuwa rafiki wa Mungu na utatembea na Mungu hapa duniani. Mungu akubariki sana.